La Gaboni.
La Gabon. Jana wamefanya yao.
Jamaa wamefanya yao. Mm.
Sasa nilitaka nipate ushauri wako na muono wako,
Mm.
nini tutegemee?
Eh.
ECOWAS watafanya maamuzi ya kuingia nchi mbili sasa badala ya Niger na Gabon, au tukio hili lililotokea jana litakuwa ni sababu ya wao kuwafanya wakae chini sasa watafakari upya nini cha kufanya?
Eh. ECOWAS miaka karibuni hawajachukua maamuzi yoyote yale. Tofauti mara ya mwisho
Cha nyuma walikuwa wana maamuzi, walitaka kuchukua maamuzi ya kuivamia Niger.
au maamuzi ya kuvamia Niger wameshachukua. Wanasubiri utekelezaji tu na amri.
Tekelezaji.
Kama maana yule Tinubu alisema kwamba mimi ndo nimezuia Niger isishambuliwe. Tinubu alitamka juzi tu hapa, mimi ndo nimezuia Niger isishambuliwe, lakini ningetaka Niger ishambuliwe basi ingeshashambuliwa.
Ndio,
Ilikuwa ni kauli ambayo amezungumza ndugu yetu Tinubu.
ndio,
Sasa katika ulimwengu wa kawaida ni kwamba tumeona miaka karibuni hapa ECOWAS haijachukua maamuzi yoyote magumu.
ndio,
Maamuzi ya mwisho ambayo mimi nakumbuka labda pengine ni ya mwaka 2016 ambapo walitaka kwenda kumuondoa mtu mmoja anaitwa Yahya Abdul Jammeh, kiongozi huyu wa Gambia ambaye aliingia madarakani 1992 mpaka mwaka 2016 pale ambapo alipo yeye mwenyewe pia alipolazimishwa kuondolewa madarakani kinguvu baada ya kusema kwamba ameshinda uchaguzi mkuu wa nchi hiyo, angali alikuwa ameshindwa na mpinzani wake aliyefahamika kama Adama Barrow.
ndio,
Ndio Senegal, ECOWAS kupitia Senegal wakatishia wakapeleka mpaka baadhi ya magari na vikosi vya kijeshi mpakani tayari kuivamia nchi hiyo. Lakini mwisho wa siku nadhani Yahya Abdul Jammeh akaona hawezi kushindana na majeshi ya ECOWAS katika nchi ambako alikuwa kana watu karibia si milioni 1 kuelekea milioni 2. Akakimbia nchi akaelekea kule unakofahamika kama Equatorial Guinea, huko akapewa mashamba makubwa, sasa hivi analima tu huko. Sasa mapinduzi ya mwaka 2021, 21, 22 hatujaona ECOWAS wakivamia. Mapinduzi pia ya kumuondoa madarakani aliyefahamika kama Alpha Conde. Alpha Conde pia kumbuka aliondolewa madarakani huko Guinea. Aliondolewa madarakani huko Guinea, akaingia huyu Mamadou, naye ambaye ana uhusiano wa karibu sana na Ufaransa. Hatujaona mabadiliko sana katika uongozi wa Mamadou kulinganisha na mataifa mengine haya. Sasa mimi mapinduzi sipendi mapinduzi ambayo watu wanafanya mapinduzi alafu hakuna mageuzi yoyote yale ya kimfumo, unakuwa mwendo ni ule ule tu kama mtangulizi wako, inakuwa haina maana, inakuwa ni utapeli tu.
ndio,
Sasa mapinduzi ya namna hiyo ni bora ECOWAS wakaingilia kati.
sawa sawa,
Mapinduzi tu, hamna mapinduzi ambayo yanaruhusiwa, mapinduzi mengine kabisa huu ni ujinga kabisa unafanyika hapa. Kwa Mamadou ndio wanajitahidi sana sasa hivi, wanajitahidi na nini, lakini bado Mamadou pale Guinea hajafanya mabadiliko makubwa sana kama vile ambavyo tumetegemea tangu aingie madarakani miaka miwili mitatu iliyopita. Nakumbuka Equatorial ama hiyo Guinea Conakry haina watu wengi, kama watu milioni 5 hivi, lakini ina rasilimali nyingi na kubwa kama ilivyo Guinea zote kwa ujumla wake. Ila angalau Mamadou angalau basi kidogo yeye anajitahidi, anapambana kurekebisha. Nadhani Mamadou anatumia ule msemo wa kwamba mkojo mdogo mdogo ndio unaoloanisha chupi.
sahihi,
Sasa upande wa huyu bwana wa hapa Gabon, ndio Gabon yenyewe pia ni nchi ambayo yani ni nchi ambayo imekuwa imeendeshwa na familia moja. Ni aibu. Sio Gabon tu, ziko nchi nyingi Afrika zinaendeshwa na familia moja, ziko nyingi sana, sio Gabon peke yake. Kwa hiyo ni aibu sana kwamba au Ali Bongo ndio aliingia madarakani kwa kusaidiwa na Mfaransa 967 baada ya kifo cha mtangulizi wake wa kipindi hicho, Na akaongoza hiyo nchi kwa mfumo wa chama kimoja mpaka miaka ya 90 na 90 pale bado wa mfumo wa chama kimoja. Sema aliingia akiwa na umri mdogo, miaka 32, mdogo sana.
Ndio.
Tumeona viongozi wengi wanaoingia katika umri mdogo mafanikio yanakuwa ni madogo sana wakati mwingine. Ni mmoja tu ambaye alifanikiwa kutuletea mafanikio makubwa bana Afrika, ambaye aliingia madarakani katika umri mdogo. Sio mmoja, wako wengi, lakini ni miaka hiyo. Tukizungumzia pia Kwame Nkrumah alikuwa sio mdogo sana, miaka 49 39 hivi nadhani. Ukizungumzia kina Julius Kambarage Nyerere kwenye miaka ya 30 30, ukizungumzia na viongozi wengine hata Joseph Kabila Kongo aliingia na miaka 29 baada ya kifo cha yule ambaye inasemekana kuwa ni baba yake. Kabila aliingia na miaka 29.
Gaddafi aliingia na miaka na umri gani? Gaddafi.
Gaddafi aliingia madarakani kwenye miaka ya 40 na
Okay.
no, na hajafika 40, 40 hajafika. Na yuko kwenye 30 na kuelekea 40.
Okay.
Sina rekodi kamili lakini 30 na kuelekea, maana naye alidumu madarakani miaka 42.
Ndio.
Muammar kwa maana kama miaka 42 yuko madarakani, maana aliingia akiwa bado mdogo sana, mdogo sana, yani mdogo kabisa. Ni 30 na. Kwa hiyo ni wachache ambao walikuja kutetea mafanikio makubwa katika umri mdogo. Ila sasa hawa vijana wanaoingia madarakani katika umri mdogo tunategemea wawe na chachu ya mabadiliko. Kwa sababu wanaoteseka ni vijana wao, ni vijana wenzao. Afrika asilimia karibia 60 ni vijana.
Ndio.
Sasa wanaoteseka ni vijana wenzao, wanategemea mabadiliko. Sasa huyu aliyoingia madarakani huko Gabon amempindua, maana bado Gabon iko chini ya familia moja.
Eh.
Sababu huyu aliyoingia madarakani nasikia amempindua binamu yake.
Ndio, ndio.
Huyu Brice nani Nguema kampindua binamu yake. Umeona? Na yeye mwenyewe pia alikuwa ni mlaji mzuri tu katika familia. Yeye mwenyewe pia anamiliki nyumba tatu Marekani. Unaweza kujiuliza.
Ndio. Ndio.
Nyumba tatu Marekani. Haya, anamiliki mali Ufaransa, wapi huko? Akawa ni mmoja wa mnufaikaji mkubwa wa hiyo familia. Yeye mwenyewe pia ana kashfa kubwa tu ya rushwa ndani ya hiyo nchi. Sasa je, atabadilika?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo pia hawa viongozi au makamanda wote, iwe ni Alpha Conde, nani Mamadou, iwe ni Abraham Tichani, iwe ni Abraham Traore, iwe ni Abraham nani Abraham Tichani, iwe ni nani Assimi Goita, unaambia wote hawa wana ukaribu sana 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 Marekani. Sana Marekani. Kwa hiyo anayelengwa pale ni Mfaransa.
Ndio.
Ndio anayetafutwa. Na Mfaransa kweli amekaa mataifa yake nchi kadogo, nchi na watu milioni 2. Kweli Mfaransa taibu huna. Umeshinda hata kuwaneemesha watu milioni 2 kweli?
Puuzi.
Sasa unajua sasa hata wakoloni wetu hawa, hata aibu basi. Wao Ufaransa ni nchi kubwa, uchumi mkubwa kweli. Umeshinda kutenga basi hata kwa pesa, hata kuwajengea barabara miundombinu. Sasa nini maana yani nchi na watu milioni 2 kweli?
Anakula na kipofu huku anamshika mkono.
Sasa ni kama vile haya, okay, wakina Omar Bongo wale walikuwa washalewa sifa. Wameshalewa mali, maisha mazuri, wanaishinda Ulaya huko na nini, majumba, wana akaunti za kutosha za pesa, wamejisahau. Sasa wewe je Mfaransa? Hata aibu hakuna. Haya. Hii tabia ya kupandikiza vibaraka Afrika nadhani ifike mwisho.
Okay.
Tunaona wazi kwamba kabisa kwamba hata hiyo ambayo kafanya mapinduzi Gabon, awe maana nimesikia tunamsubiri Afrika inamwangalia tu. Na kama ataendelea kuwakumbatia Wafaransa pale Gabon, basi naye mwenyewe pia, maana mimi tarehe 23 mwezi huu wa 8 nilitabiri juu ya mapinduzi.
Ndio.
Nilimwambia mtu mmoja kwamba mapinduzi yanakuja mengine ya Afrika, na kweli siku saba nyingi hazijaisha, haya hapa Gabon.
Yashatokea, ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni wazi kwamba tunataka mapinduzi ndio, lakini mapinduzi ambayo yana tija.
Yanatija, yanatija.
Sasa utapindua tu mtu from nowhere afu unaingia tena wewe mwenyewe pia ni yule yule tu. Umeona? Sasa bora ungemwacha tu mwingine afie hapo japo ni mgonjwa. Umeona? Hakuna anayependa viongozi wakae madarakani muda mrefu. Tunataka kama kiongozi anakaa muda mrefu madarakani, basi atulete na maendeleo pia.
Ndio.
Hata yale makapi makapi basi hata kwa uchache huo. Sasa ndugu yangu ndio hayo unaona yametokea kutokea huko Gabon. Lakini mapinduzi ya Gabon haya ni yalitakiwa atokee, hayana maana sana kwa sababu hata huyo aliyeingia madarakani naye ni wa familia hiyo hiyo, na hatujui kama na uthubutu huo Kama wenzake wakina Assimi Goita, kama wakina Ibrahim Traore, kama wakina Abdulrahman Tiani hapo Niger.
Hayana maana.
Hatujui kama sio unapindua fanya mapinduzi, hauna hata ulinzi wowote ule. Atakaye kulinda ni nani sasa? Sababu wenzake wote hao walikimbilia Urusi.
Ndio.
Mali imekimbilia Urusi. Haya, Niger imekimbilia Urusi.
Ndio.
Haya, Burkina Faso wamekimbilia Urusi.
Urusi.
Haya, nini kwa Konde huko Mamadu watu wamekimbilia Urusi.
Ndio.
Sasa huko hatujaona dalili yoyote huyu jamaa anajiamini, yani yeye naye atakaye msupport. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya unakaa kikao.
Ndio.
Wamesema watakuwa wameshakaa vikao, maana mpaka sasa hivi kumbuka hakuna matamko yote makubwa ambayo yametolewa. Hakuna.
Ndio.
Hakuna. Ndio tunajiuliza nani yuko nyuma ya mapinduzi? Ni Marekani au ni Urusi wenyewe? Ni nani ambaye yuko nyuma ya mapinduzi?
Okay.
Kwa bado una changamoto kubwa. Ndio hivyo kama ulivyosikia, na mapinduzi yataendelea kuwepo Afrika nzima as long as kwamba wachache ndio wanaomiliki mali, basi mapinduzi yataendelea kuwepo Afrika nzima. Na imekuwa ni fashion kwa sasa hivi kwamba wananchi wanaunga mkono mapinduzi ya kijeshi. Imekuwa ni fashion ndugu yangu.
Swala langu jingine, matukio haya ambayo yanaendelea haiwezi kuwa ni alati kwa wale watawala ambao bado wako kwenye nafasi za kuwaambia wao wabadilike, waachane na huo ukasuku ambao wanaendelea kuwa nao kwa kuwakumbatia hao wa Faransa au hata wa Marekani.
Tumeona hapa baadhi ya mataifa machache yamebadilisha, yamefanya mabadiliko kwenye wizara ya ulinzi. Nadhani wanahofia kupinduliwa na wao.
Ndio.
Tuliona Rwanda alifanya hivyo tangu mwaka huu uanze,
Ndio.
na tunasikia kafanya hivyo tena.
Ndio.
Maana yote hao ni makoloni, ni Mfaransa ndio yuko hapo.
Ndio.
Unajua Rwanda wanaongea mpaka Kifaransa.
Sahihi.
Tumeona pia Cameroon kwa Paul Biya. Kwa Paul Biya Cameroon pia tumeona mabadiliko yamefanyika kwenye wizara ya ulinzi. Ghafla ghafla tu. Tumeona pia na mataifa mengine ya Afrika Magharibi wamejaribu kufanya mabadiliko makubwa kwa swala zima la ulinzi. Na sio tu huko
Nigeria vipi?
Nigeria, hapana bado. Na sio tu huko, hata kwenye ukanda wa Afrika Mashariki hapo utasikia tu. Utasikia tu mabadiliko yamefanyika pia. Sio utasikia ameshafanyika mabadiliko machache. Lakini nadhani kwa hapa kwetu ni kwa ajili tu ni mambo tu ya hapa hapa ndani. Kwetu sisi hatuna haja ya mapinduzi hapa Tanzania.
Okay.
Wala hatuhitaji mapinduzi Tanzania kwa sababu nchi yetu bado haijafika huko, tuko vizuri bado.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu, alert lazima iwepo kwa sababu sasa hivi inaonekana ni fashion.
Ndio.
Na vijana waliozaliwa miaka 90 mwishoni, miaka 2000 ndio wanataka hivyo.
Ndio.
Vijana hawa wanataka hivyo. Vijana wote Afrika mpaka sasa hivi wanaunga mkono mapinduzi.
Sahihi.
Vijana karibia wote Afrika wanaunga mkono mapinduzi ya kijeshi kwa sababu wanataka hivyo na wako tayari kuyalinda mataifa yao au majeshi yao.
Ndio. Ndio.
Imekuwa ni fashion ndugu yangu. Sasa hivi naona wale vijana sasa hivi kama vile mfumo wa kidemokrasia hawauelewi vizuri. Hawaungi mkono sana, kama vile wana taarifa na maarifa.
Ndio.
Wanaona kama vile ni utapeli fulani hivi.
Utapeli mtupu.
Kama vile mfumo wa kidemokrasia ni utapeli fulani hivi. Kwa hiyo watu wanaunga mkono mabadiliko yoyote yale, ili mradi umeingia mfumo mwingine basi.
Sahihi.
Vijana miaka 2000 hawa hawafahamu umuhimu wa demokrasia, hawajui.
Ndio.
Hawajauona huo umuhimu wake. Kwa sababu ukiangalia kifupi zaidi ni kwamba ajira hakuna, maisha magumu, hali ni mbaya. Hawajauona huo umuhimu wa demokrasia.
Kabisa.
Kwa mwisho wa siku wanaunga mkono mapinduzi ya kijeshi. Ndio maana anapotokea kutokea wako tayari pia kulinda utawala huo wa kijeshi.
Ndio.
Imekuwa ni fashion. Kwa hiyo ni wazi kwamba mataifa ya Afrika sio tu wafanye mabadiliko, sio tu wakimbilie kufanya mabadiliko kwenye wizara za ulinzi na nini, hapana. Wala hiyo sio njia ya kuepuka mapinduzi.
Wabadilike na kimatendo.
Wabadilike wao wenyewe, huduma kwa watu, kuwe na mgawanyiko sawa, kuwe na haki ya mataifa yao. Kufanya mabadiliko ya kijeshi za ulinzi, hiyo haitasaidia. Hiyo haiwezi kusaidia. Kwa Kwa ndugu yangu, ni hayo tu, Afrika yetu ndio hii, haichoki wala haiachi kutushangaza.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante ndugu yangu.